Sherehe za kuwatunuku nishani viongozi hao zimefanyika katika viwanja vya Ikulu mjini Zanzibar katika maadhimisho ya miaka 60 ya Mapinduzi ya Zanzibar. Dkt. Mwinyi amemtunuku nishani ya Mapinduzi ya kiongozi mwenye sifa ya kipekee Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dkt. Samia Suluhu Hassan. Nishani nyingine ya Mapinduzi ya viongozi na wananchi wenye sifa maalum, ambapo Dkt. Mohamed Gharib Bilal, Mheshimiwa Shamsi Vuai Nahodha, Balozi Seif Ali Iddi na marehemu Seif Sharif Hamadi wamekabidhiwa nishani hizo. Wengine ni utumishi uliotukuka imekabidhiwa kwa Dr. Abdulhamid Yahya Mzee, Saleh Idrisa na Salum Faki Hamadi. Nishani ya utumishi wa muda mrefu na utiifu wa idara maalum za SMZ imetunikiwa kwa Mohamed Suleiman Haji, Mohamed Salum Mariam Kurwa na Luteni Kanal Khadija Ahmada. Kwa namna moja ama nyingine, waliotunukiwa nishani hiyo wamekuwa na mchango mkubwa katika kuyalinda mapinduzi ya Zanzibar pamoja na utendaji wao wa kazi. Naibu Katibu Mkuu Ofisi ya Rais Ali Salum amesema
ambao sifa zao zimekidhi matakwa ya nishani hizi. Mheshimiwa Rais, nishani ya Mapinduzi inatolewa kwa mtu ambaye aliasisi au alishiriki au aliyatukuza na aliyaenzi Mapinduzi ya Zanzibar ya mwaka 1964. Mtunukiwa ni pamoja na kiongozi au mtu mwingine aliye hai au aliyefariki aliyeletea sifa Zanzibar katika fani mbalimbali na kuonesha maadili mema ya kusifika na kuigwa. Katika sherehe hizi, nishani ya Mapinduzi inatunukiwa kwa makundi mawili: A, viongozi wenye sifa za kipekee na B, viongozi na wananchi wenye sifa maalum.
Baadhi ya waliotunukiwa nishani hizo wakizungumza na ZBC wamesema wanaishukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kuuthamini mchango wao.
Kupata hii tunzo kwa sababu binafsi najiona kwamba nina juhudi sana ya kazi, na mara nyingi sana huwa namuomba Mwenyezi Mungu anisaidie katika kazi zangu. Kwa hiyo kwangu naona kwamba nimepata kitu kikubwa sana ambacho sikutegemea katika maisha yangu. Sikutegemea kabisa, kwa sababu hii tunzo imekuja wakati mwafaka.
Furaha zaidi nikiona kwamba serikali yangu inanijali, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Nilichaguliwa kutoka Jeshi la Kujenga Uchumi kwenda kushiriki sherehe za mashujaa mwezi wa 9 kupanda mlima Kilimanjaro. Mwenyezi Mungu alinisaidia, nilipanda mlima Kilimanjaro na kufikia kilele cha Kibo Hut.
Khamis Wali, ZBC.